Halmashauri ya Wilaya ya Mvomero ni moja ya halmashauri iliyo ndani ya mkoa wa Morogoro. Halmashauri hii ina eneo linalofaa kwa kilimo takriban hekta 549,375. Eneo linalolimwa kwa sasa ni hekta 24,219. Mazao makuu ya chakula ni mahindi, mpunga, maharage, mihogo, viazi vitamu, jamii ya mikunde, magimbi na mtama. Mazao ya biashara ni kokoa, miwa, kahawa, pamba, migomba, iliki, alizeti, ufuta na mazao ya bustani. Upatikanaji wa pembejeo za kilimo katika halmashauri ni wa uhakika, kwani kuna viwanda vikubwa viwili vinavyounganisha vipuri vya matrekta na zana nyingine za kilimo. Kwa sekta ya mifugo, vipo viwanda vya kuongeza thamani. Kwa mfano, kipo kiwanda cha nyama cha Nguru Hill ambacho kinauza nyama inayotokana na mifugo iliyo ndani ya wilaya ya Mvomero. Upo uendelezaji wa sekta ya uvuvi kwa kuhamasisha ufugaji wa samaki kwenye mabwawa. Jitihada zote zinazofanyika zinaendana na kauli mbiu ya Nane Nane ya mwaka huu inayosema "Tambua soko, ongeza tija, kutekeleza Dira 2050."
Hapa nipo kwenye shamba langu la alizeti. Hizi alizeti nilizipanda tarehe 10 mwezi wa 4, na mbegu nayotumia ni rekodi niliyopatiwa na uhifadhi wa milima ya Tawa Mashariki, ndo nikaja kupanda. Kwa hiyo nahamasisha pia na watu wote wananchi kwamba tulime bidhaa zetu, tukishalima mazao yetu tusindike, tusiuze mazima mazima. Na shamba mbolea nayotumia, nimetumia mbolea ya mikunde kunde. Nililima kunde humu tayari nikazivuna, nilipovuna nikalima na trekta tayari, nilipolima tena nikaja nikarudia nikapiga haro, ndo nikapanda haya mazao yangu ya alizeti. Kwa kweli nashukuru sana elimu niliyoipata naifanyia kazi. Na hizi alizeti ukilima katika heka moja, ukikamua heka moja unapata magunia 15. Kama mwaka ukiwa mzuri unaweza ukapata 18. Lakini mwaka kama hivi mamvua yamezidi, alizeti zimeenda juu, unaweza ukapata gunia 15. Katika gunia 15 hizo ukikamua, kila gunia moja linatoa lita 25. Lita 25 ina maana katika magunia 15 napata lita 375. Sasa katika heka zangu tatu nikikamua napata lita 1000 na zaidi. Nikiuza napata 5,625,000. Na pia eka tatu hizo nikikamua mashudu napata gunia zile za ujazo mashudu yale gunia lenye ujazo wa kilo 50. Napata magunia 15. Na kila kilo moja nauza shilingi 1000. Kwa hiyo napata katika 700,000 na shilingi zake. Kwa kweli nashukuru sana viongozi wangu, maafisa ugani wangu, naenda nao sambamba kwenye mashamba, wananielekeza jinsi ya upandaji, wanielekeza mifumo yote, wananielekeza jinsi ya kulima. Mie kwa mikunde kunde hiyo nilikuwa sijui kwamba mbolea ya makunde kunde kwamba yanaleta faida katika shamba, nilikuwa sijui, lakini wao wamenielekeza na kutafuta mbegu bora. Zamani nilikuwa tunauziana tu, huyu ana mbegu anakupa, aliyopanda mwaka jana mwaka juzi haitoi mafanikio makubwa. Hii kazi uking'ang'ania peke yako huwezi, hutatoboa, lakini ukiwa na cheni ya mshikamano pia na uongozi wa kijiji, mambo yako utaona yanaenda vizuri, mnashauriana, wataalamu wanakushauri mambo mazuri. Nimezungumza kule shambani kwamba alizeti nalima, lakini nakamua mafuta na nauza. Kwa hiyo mafuta nakamua, nauza, napaki kwenye vifungashio kama hivi, na pia naweka lebo yangu na jina langu na namba zangu za simu na sehemu ninakopatikana. Kwa hiyo hii tunaongeza thamani ya mazao kwenye mnyororo wa thamani. Na pia Rais wetu Mama Samia alishasema kwamba Tanzania ni ya viwanda. Kwa hiyo kiwanda si kwamba mpaka ujengewe kiwanda, ni wewe mwenyewe unafanya bidhaa zako, unasindika, unapata pesa, unaliongezea thamani zao lako, kuliko ukiuza vile unapata hasara.
Na pia nafundisha vijana mbalimbali na wazee na makundi mbalimbali, pia walimu wa shule ya msingi na walimu wa sekondari pia nawafundisha ili tuongeze thamani katika mazao yetu tunayolima. Nimesema nalima viazi lishe, nasindika hivi pia nakausha pale, afu nasindika unga, nalima mie mwenyewe, ni bidhaa nazolima mwenyewe. Ukiuza vile viazi lishe kwa mafungu, fungu moja linauzwa 1000, lakini lile fungu ukilisindika linaweza kikakupatia hata shilingi 5,000. Kwa hiyo ndio hivyo naelimisha jamii pia na kuboresha afya yetu na kuongeza kipato katika kaya. Pia nasindika na unga. Unga wangu una mchanganyiko wa vitu vitano. Kuna soya, mahindi ya njano ambayo ndio haya nayolima mwenyewe, kuna karoti, kuna mbegu za boga na viazi lishe ndio hivi hapa. Na pia inasaidia kupunguza tatizo la wekundu wa damu kwa mama mjamzito na mama anayenyonyesha, na kupunguza tatizo la udumavu wa akili na kimwili kwa watoto wa siku 1000. Kwa sababu tunafanya hivyo kuhamasisha watu katika nchi yetu. Mtu ukishapata udumavu kwenye utoto kuanzia tumboni, basi huo udumavu utakuwa unaendelea. Itakuwa wewe utasumbua wenzio darasani kuambia moja mara moja utasema 12, ukitumwa sabuni unaleta kibiriti, ukitumwa sukari unaleta hichi. Kwa hiyo tunaelimisha jamii kwenye kliniki, kwenye nini, kwamba watu watumie makundi 6 ya vyakula. Kwa hiyo hizi soya nalima mwenyewe, natengeneza hivi vitu vangu wote nalima mwenyewe, natengeneza.
Hapa tunafuga ng'ombe, mbuzi, bata, bata mzinga, bata maji, bata bukini na maradi. Na tumelima eneo kidogo la majani kwa ajili ya mifugo yetu, na tunapata huduma kwa afisa mifugo wa hapa katika kijiji chetu. Ng'ombe wetu ni chotara, sio piwa, ila wamepandishwa na madume ya kisasa, wakawa wanabadilisha badilisha breed. Ng'ombe wanapata chanjo ya mifugo kutoka serikalini kupitia afisa yetu mifugo wa kijiji. Wanakamuliwa ng'ombe 7, na ng'ombe 7 wenyewe hao mama yao watoto wenyewe, kila ndama anakunywa lita 2 za maziwa. Asubuhi lita 2, 2 mara 7 14, 14 mara 2 28 kwa ajili ya ndama, na anaenda sokoni kama lita 22. Maziwa ni kwa ajili ya sapoti labda ya pumba, chakula cha mifugo, kama sababu waga tunanunua mpaka mawe, madini kwa ajili ya kuchanganyia ratio ya pumba ya ng'ombe. Na ng'ombe wetu waga tunawapa pumba ambayo imechanganywa na madini karibu yote, na kuwa karibu na daktari. Ukiona tu dalili mbaya unamwahi afisa mifugo. Na hii mashine huwa tunaitumia kipindi cha kiangazi, kipindi majani tumebuna mabua mashambani na kuchanganya na majani ambayo tumepanda humo shambani.
Hii mashine ni mpya hii, ina ya kuchopea majani. Kuchopu majani, yani kwamba inachopu majani yanakuwa sio mapana sana, inakuwa inachopu kama unga unga fulani hivi. Unaona? Ndio tofauti na ile pale na hii.
Mfugaji wa samaki ambaye nimekuja kwa lengo la kuhakikisha kwamba mimi napata kipato changu, lakini niweze kusaidia pia na jamii inayonizunguka na wao pia tuwape faida ya samaki na mazao yanayotokana na samaki. Kwa hivyo nimekuwa hapa kwa takribani miaka 3 sasa. Huu mradi ulianza 2024 Januari ndio tulifika tukaweka vifaranga, na baada ya pale niliweza kuvuna baada ya miezi 6. Kwa hiyo mwezi wa 6 tulipata mavuno ya kwanza kabisa ambayo tulipata takriban milioni 8 kwa bwawa moja ambalo ndio tulianza nalo. Kwa hiyo tulikuwa na vifaranga kama 5,000 ambavyo tulianza navyo, lakini walikuwa vizuri na tulipata faida kwa kweli. Lakini baada ya pale tukapata tena kama milioni 3 kutokana na wale waliozaliana. Kwa hivyo naweza kusema kwamba mimi nimeanza safari ya ufugaji wa samaki vizuri kwa sababu nimeshaona matunda yake. Kwa ujumla eneo hili ni eneo oevu na ninatumia mabwawa ya asili, kwa maana ya mabwawa ambayo yanategemea sana water table, maji ya ardhini, ile chemchemi. Kwa hiyo nimekuwa na uhakika kwa sababu mabwawa haya hayana changamoto nyingi, zaidi ni kujaribu kucontrol tu wanyama waharibifu kama kenge na ndege, lakini kwenye swala la changamoto nyingine za magonjwa na nini inakuwa ngumu, labda usalama tu ndio kitu kikubwa. Kwa hivyo kimsingi mimi ninawashukuru kwa kuwa pamoja na kutembelewa na wadau mbalimbali, lakini nimekuwa nikipata support kubwa kwa ndugu zangu wa mifugo pamoja na uvuvi. Wamekuwa wakinitembelea na kunipa ushauri wa hapa na pale, na wakati mwingine nakwama, kwa hiyo nalazimika kuwasiliana na viongozi wa wilaya kwamba hapa tunafanyaje, basi wananipa miongozo tunakwenda. Kwa hiyo nashukuru.
Kwa jina naitwa Shebi Juma, ni mkulima wa skimu ya Mgongola. Mimi ni mkulima kiongozi ambaye nalima shamba lenye ukubwa wa heka 4. Lakini nilipata mafunzo kupitia chuo cha kilimo Mati Ilonga ambacho tulifanyiwa na mipango na halmashauri ya wilaya Mvomero, wakaja wakatuchagua tukaenda pale. Lakini faida ya kilimo hiki cha umwagiliaji tunaoipata humu ni faida kubwa sana, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunalima tu bila kupata elimu yoyote. Baada ya serikali kutupatia mafunzo na kutuboreshea baadhi ya miundombinu, tukaona kuna faida kubwa sana. Kwa ekari moja tunavuna mpaka gunia 25 mpaka 30. Lakini tuna lengo la kufikisha mpaka gunia 45, kumbe inawezekana. Faida nyingine ambayo tunaipata kwenye kilimo hiki cha umwagiliaji kwamba kipato kimeongezeka kutoka gunia 15 za awali mpaka kufikia gunia 25 hadi 35. Ina maana tumejiongeza kwenye kipato na hata maendeleo yanaonekana. Mfano kama mimi na timu ya wakulima viongozi wenzangu, mimi hapo awali nilikuwa naishi maisha ya kawaida, lakini kwa sasa hivi kidogo nimeimprove kwa sababu nina watoto wawili nawasomesha shule ya private hapo ya kulipia. Manake nina uwezo wa kulipa milioni 2 kwa kila mwaka. Hapo awali nilikuwa uwezo huo sina kabla sijaingia kwenye kilimo bora cha mpunga. Lakini pia hata mazingira ya nyumbani kidogo kuna ongezeko ambalo limeongezeka, ujenzi unaendelea. Lakini pia hatuna budi kuwashukuru halmashauri ya wilaya Mvomero pamoja na tume ya umwagiliaji na serikali kuu pamoja na wadau wengine wa kilimo. Wanafanya jitihada sana kubwa sana kutupatia hususan masoko. Mfano halmashauri ilipambana kutupatia mfanyabiashara ambaye mnunuzi wa mchele anaitwa Wilma. Hapo awali tulikuwa na walanguzi tu, lakini sasa hivi kuna ushindani sasa. Tuna Wilma pale, lakini hapa tuna hawa walanguzi, kwa hiyo wanashindana, bei zinakuwa kidogo afadhali za soko la mpunga, za bei za mpunga.
Majina mimi naitwa Damas James Omari. Ni meneja wa uhusiano katika kiwanda chetu hiki cha Tanzania Agritech Company Limited. Kiwanda chetu hiki kinahusika na uundwaji wa pembejeo za kilimo kwa maana ya kwamba tractors kama zinavyoonekana, lakini power tiller na pia vile vile kwa ajili ya na pia vile vile drones kwa ajili ya pesticide. Soko tunalolilenga sisi TATDC tunalenga soko la watu wa Mvomero, Morogoro nzima kwa ujumla, lakini tunalenga pia wateja kutoka mikoa ya jirani kama vile Dodoma, Mbeya, Mwanza na kadhalika. Lakini pia vile vile hatukuishia hapo, tunalenga pia nchi za jirani kama vile Msumbiji, Uganda, Kenya na nchi za
Kwa majina naitwa Beatrice Songoka, ni afisa tawala wa kiwanda cha Nguru Hills Ranch kilichopo wilaya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Nguru Hills Ranch ni mradi wa uwekezaji unaojihusisha na unenepeshaji wa mifugo na machinjio. Shamba hili la Nguru Hills Ranch au kiwanda cha Nguru Hills Ranch kina ukubwa wa hekta 2328 ambacho kina uwezo wa kutunza mifugo kwa maana ya ng'ombe 10,000 na mbuzi na kondoo 15,000. Na katika shughuli za machinjio pia tunapokea mifugo kutoka kwa wafugaji mbalimbali katika wilaya ya Mvomero, lakini pia katika mikoa ya jirani. Na kutokana na uhitaji wa soko la bidhaa zetu za nyama, tunahitaji mifugo kwa wingi, hivyo tunapenda kuwashawishi wananchi wanaozunguka eneo letu kutuletea mifugo. Tunanunua mifugo kwa njia ya kupima kwa kilo. Kwa mfano, labda unaweza ukaleta mbuzi au kondoo au ng'ombe, tunampima kilo na tunamlipa kutokana na idadi ya kilo ambazo mnyama atakuwa nazo. Kwa hiyo tunapokea mifugo mingi kadri ambavyo wafugaji mnaweza kutuletea, na kutokana na ukubwa wa soko letu ni kwamba tuna uhitaji mkubwa. Kwa hiyo wafugaji ni fursa kubwa kwenu, na tunawahimiza kufanya uwekezaji kwenye sekta ya mifugo kwa hali ambayo mnaweza au kwa namna ambavyo mnaweza, ili kuendeleza sekta ya mifugo na sekta pia ya uzalishaji wa nyama kutokana na wanyama tunaofuga nchini, ili kuendeleza uchumi wa nchi, lakini pia kuendeleza wilaya yetu ya Mvomero. Karibuni sana.